Wa Tume ya Kupigana na Ufisadi na Maadili EACC wamewakamata washukiwa wawili wa ufujaji wa fedha katika kaunti ya Nairobi. Wawili hao, Daniel Odidi na John Mburu, wanatuhumiwa na kupanga njama ya kubadili jinsi malipo ya kuegesha magari jijini Nairobi yanafanywa. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Wawili hao, Daniel Odidi, mfanyikazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi katika afisi za St Peter's Clavers eneo bunge la Starehe, na John Mburu Gachagua, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya aliyekuwa kwa mafunzo ya kazi afisini humo, wanatuhumiwa kupanga njama ya kufuja fedha za mapato ya kaunti ya Nairobi.
The commission effected an arrest of two officials of the Nairobi County government, and this is in relation to fraud. They attempted to divert revenue through manipulation of the Nairobi Revenue Service portal.
Kulingana na tume hiyo, wawili hao walimshauri mkazi mmoja wa Nairobi kuelekeza malipo ya kuegesha gari takriban shilingi 45,000 kwenye akaunti ya kibinafsi ya Odido, hii ikitajwa kama sababu ya serikali za kaunti kutoafikia malengo yao ya mapato.
So these two individuals told him that it was possible for them to work on the system, for the system to reflect that the payment has been made, even without any coin deposited. Based on the reports that we have processed so far, diversion of revenue is emerging as one of the main ways through which public funds are looted. It is because of things of this nature that many county governments are not able to meet their revenue targets.
Huku wawili hao wakingojea kufikishwa mahakamani, tume hiyo imezitaka serikali za kaunti kuwa waangalifu zaidi na kuhakikisha kuwa wanaosimamia mitambo ya kukusanya fedha ni watu wa kuaminika.
There is need to ensure that even the individuals that are tasked with the management of those revenue management systems are men and women of integrity. Without accountability measures, people would still continue to use the automated systems to divert revenue. And what happened yesterday is an indication of the bigger problem in several other county governments.
Naam, asante sana Ian Keitani. Tukisonga mbele mtazamaji, mbunge wa Mumias